Sub ndo kitu ambacho kimetufanya kukutana na kijana mwenzetu hapa. Tutafahamu mengi kutoka kwake, kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki na ametoa labda ajira kwa vijana wangapi na vitu vingine kama hivyo. Mambo mzee wangu,
Ah, poa, ni aje mzee?
fresh, uko vizuri?
Kama dawa mzee.
Kwa nini Macha Sub na lilikuwa ni wazo la muda gani? Kwa sababu nimeona maandalizi yalikuwa ni makubwa sana na kitu pia ni kikubwa, sikutegemea kama ndani kuna vitu vingi kama hivi.
Idea ilitoka kuna jamaa wangu, rafiki yangu mmoja. Mimi mara kwanza nilikuwa nauza viatu. Mara kwanza nianza biashara kuagiza viatu China. Nimeagiza viatu China, nimeuza, changamoto nyingi za viatu. Kuna siku nimemletea mteja kutoka Kibaha mpaka hapo Manzese, kiatu hakimtoshi. Umeona? Kwa hiyo changamoto zikawa nyingi. Kwa hiyo kuna jamaa akaniambia, bwana, kwa nini tusifanye printing? Bongo hamna printing ile quality. Umeona? Nikamwambia ya Bongo hamna quality. Nikamwambia basi ngoja nikamcheki jamaa wangu yuko China. Nikamwambia bwana, unaweza kunisaidia mashine za kuprinti kwenda viwandani kucheki? Kwa jamaa Ino anaitwa Kingstar. Jamaa akanisaidia, akaenda China kutafuta viwanda, akapata mashine, ndio mashine ya kwanza nikaanza nayo ikaja. Kwa hiyo safari yangu ya printing ikaanzia hapo. Umeona, nikaanza kuprint, niliagiza mashine moja 3D mpaka sasa hivi na mashine nyingi sana. Mpaka sasa hivi nauza mwenyewe mashine. Mwenyewe kwa mfano mtu akitaka mashine namuuzia, mtu akitaka kufundishwa jinsi ya kuprint namfundisha. Yeah.
Sawa, naona design tofauti tofauti ya vitu. Watu wangependa kufahamu labda una print vikombe tu, vitu vya ndani au matisheti na vitu gani hasa ambavyo wewe unafanya production ya ujumla hapa Macha Sub.
Ah, bro, mimi nafanya vitu vingi, printing ya vikombe na print large format. Kuna mashine ya large format hapo, pia kuna ofisi nyingine ipo Ilala ina large format kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi na print vitu vingi sana, chupa, mito, na print nini hizo vikombe, vitu vingi kwa.
Ni ujasiriamali ambao ulisomea au ni ubunifu ambao ulikuja mara baada ya ugumu wa maisha kuwa mkubwa?
Changamoto za maisha, formula inakuta hamna. Kwa hiyo mimi sijasomea hii. Ujanja ujanja tuna YouTube. Unajua YouTube watu wanaichukulia poa, lakini YouTube inasaidia. Kwa hiyo ujanja ujanja tu, YouTube nyingi, tutorial nyingi ndio zimenisaidia. Sijasoma mimi, hakuna chuo nilichoenda cha design, lakini na design bro, nanyosha kazi.
Natoka kama mtu ambaye
Yeah, nanyosha sana, yeah, nanyosha sana.
Okay, tuambie biashara yako hii ya kuprinti vikombe kama ulivyosema na vitu kama hivyo, wateja wako ni unawafikiaje? By the way, tunajua kwa asilimia kubwa vijana wengi ambao wanafanya biashara, bidhaa zao zinaenda hasa kwenye social media, kwa maana kwamba kuposti kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, au kuna namna ambayo unatumia? Kwa sababu nimeona pia ofisini kwako kuna watu ambao tayari nimekuona umepiga nao picha, watu wa wasanii kama kina Diamond Platnumz, namuona kama Babu Tale pale. Umetumia nafasi hiyo labda kwa namna moja ama nyingine kufikisha bidhaa zako kwa wateja wako.
Kwa mimi kufanya kazi nzuri tu bro, kama hivyo wale wakina Diamond Platnumz. Diamond Platnumz niliwatengenezea jezi zile, jezi za Sport Arena. Sport Arena ile jezi zile alizovaa Moli Kitenge akati anatoka EFM, nilitengeneza mimi. Kwa hiyo nilipopeleka ile bro alitokea kunielewa, akanipa kazi nyingine tena ya kutengenezea kina Wizkid, Tiwa Savage na Enos Tuzo. Kwa hiyo nikawanyoshea tunzo na kina Wizkid. Kwa hiyo tunzo letu hapa unaona sisi tuzo letu ipo Nigeria, ipo Nigeria, ipo Congo.
Zile tuzo ambazo walipewa kwenye press pale Hyatt.
Place pale Hyatt pale zile nilizinyosha mie zile.
Picha na ya Diamond na Wizkid ukiwa pamoja na wewe ilimfikia Diamond, ilimfikia Wizkid au nani kati ya hao, wewe mwenyewe umebaki nayo tu?
Hiyo picha kwa sababu mimi pale Utawala aliniita Mondi mwenyewe. Kwa hiyo yaani Mondi mwenyewe ananijua. Kuna video ninayo ambayo ni Mondi nimemuonyesha vipi ume appreciate, akasema yeah, very nice, nime appreciate. Umeona pale pale stagini. Kwa hiyo ni kitu mwenyewe ambaye ali appreciate. Kazi bro tunayosha.
So nowadays jamaa, uko serious, Diamond anakusupport kiasi gani kupitia bidhaa yako hii?
Diamond mimi ni ananisupport kwa sababu juzi kati tu hapa Babu Tale alinipeleka tulimtengenezea tena picha kubwa ya ukutani. Kwa hiyo Diamond pia ananisupport kwa moja mbili. Na sana Babu Tale. Babu Tale anasupport sana. Babu Tale mtu safi sana. Babu Tale mimi ndo amenipeleka kwa Mondi, Babu Tale ndo amenikutanisha kwa Sallam SK. Kwa hiyo namshukuru sana blaza Babu Tale. Yeah.
Okay, sawa, umetoa fursa ngapi kwa vijana mpaka sasa hizi kupitia hiki ambacho unakifanya?
Sisi hapa tupo kama watu watano humu ndani tunafanya, kuna watu kama watano ambao tunashirikiana. Sisi tunapambana kwa pamoja, yani teamwork.
Kwa hiyo tupo watu watano. Mungu amesaidia, Mungu amesaidia, siku zinaenda.
Hii ni sanaa kama sanaa zingine na inaleta pia kipato, watu wanaishi. Wito wako ni upi? Kila mmoja amekuwa na wito kwa serikali, wasanii wamekuwa na wito wao tofauti tofauti. Wewe kwa upande wako, kwa na hicho ambacho unakifanya, una wito gani?
Serikali inachopenda kuishauri serikali iwasaidie na wengine wainuke mavyuoni, wawe wanatembeza kuna vipindi wataandaa vipindi yani rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu angeandaa tume labda aiandae kama nini niseme vipindi yani vya kuinua vijana, maana chuoni kuna vipaji vingi. Najua unaelewa hivyo, chuoni kuna vipaji vingi. Kwa hiyo Mama Samia angekuwa ameandaa program ambayo iwasaidie watu wengine waweze kuinuka. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali sana, na washauri serikali kwamba iinue vijana wengi waliokuwa chuo, kwa sababu vipaji vingi vipo chuoni na kuna mitaani kuna watu wana vipaji kuliko hata mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyoshauri kwamba serikali iwasaidie unao wainuke. Na pia itusaidie sisi kidogo kupunguza kodi kwenye sisi tunaoagiza bidhaa zetu, ili isaidie kuinua capital.